MD TANESCO na mkurugenzi REA, nimeshatoa maelekezo mara nyingi, lakini hapa ndio nakomelea kabisa kitaifa. Robanda wewe, fungueni vituo vya kuhudumia wananchi kila mahala, kila mahala, sio ofisi, ni vituo. Iwe chini ya mwembe, fungueni nchi nzima, mtawahudumia maeneo hayo hayo. Iwe chini ya kila mti wa aina wenye kivuli, fungueni, mwahudumia wananchi katika maeneo hayo, wasiwafuate ofisini. Hayo ni maelekezo kuanzia leo. Nataka kufuatilia na ninyi msimamie, na meneja asiyefanya hivyo tutamchukulia hatua. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nimegawa magari juzi. Lengo lake mameneja na wataalamu wetu wazunguke, wawatembelee wateja. Ndio maana naagiza mameneja wote nchi nzima, fungueni vituo vya kutoa huduma chini ya miti nchi nzima. Wananchi watalipa pale ili wahudumiwe kwa ufanisi na kwa haraka. Maofisi yabaki ya kuandika kumbukumbu basi. Robanda wewe, utaharakisha kazi. Na ninyi wananchi, niwaombe sana mwende mkalipia maeneo hayo, iwe kwenye vijiji, iwe kwenye kata, iwe kwenye tarafa, iwe kwenye vitongoji. Tunataka tuharakishe huduma. Robanda safi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, leo niko Robanda. Napongeza wananchi, nimeambiwa ingawa wananchi sio wengi, nimekwenda maeneo mengine, senta ni kubwa, lakini wateja ni 10 tu. Hapa wala sio senta kubwa, na wananchi wamesambaa sambaa, lakini nimefurahishwa na kitendo kimoja, wananchi wana mwamko mkubwa sana. Kwa takwimu za meneja aliyeniambia hapa leo, wananchi zaidi ya 24 wameunganishiwa umeme leo. Hongereni sana. Kwa hiyo tunawaomba, na mimi nimeshukuru nilipouliza hapa, wangapi mna pesa, wangapi mko tayari kulipa? Wote wameonyesha wako tayari kulipa. Meneja wahudumieni wananchi wote, waunganisheni umeme eneo hili kufikia kesho kutwa. Na hii narudia tena kutumia mkutano huu kwa vijiji vyote nchi nzima, gharama ya kuunganisha umeme ni 27,000 tu basi, nchi nzima, vijijini, vijiji vyote nchi nzima. Sasa ole wake meneja, awe wa kanda, awe wa mkoa, awe wa wilaya, akatoa zaidi ya 27,000 kwenye vijiji, tutamchukulia hatua kali sana. Robanda safi. Kwa hiyo ndugu wananchi, gharama ya umeme ni elfu ngapi? 27. Niwaombe kwa sababu kuna kituo hicho kituo kitabaki hapa muda mrefu, mtakuwa mnalipia hapa muda mrefu, hapa hapa hawezi mbili. Kwa hiyo mwananchi ambaye ana 10,000, wataalamu wakiwa bado hapa, ilipe itanguliage kwanza, nyingine itafuata baadaye. Ukipata 6,000 siku nyingine, ilipe mara ya pili unakuwa na 16,000. Ukapata 11,000, unaunganisha na ya juzi na ya jana, unapata 27,000, wanakuunganishia umeme.